Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Leo tupo sokoni Tandale, wilaya ya Masasi, sokoni Tandale. Na sokoni hapa tumekuja katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kupiga stori au kuongea na wafanya biashara, lakini pia na hata wanunuzi kuhusu masuala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumefika sokoni hapa, tutakutana na wafanya biashara, lakini pia tutakutana na wanunuzi, tutafanya nao mazungumzo kuhusu masuala ya mwezi wa Ramadhani, uthamani wa vitu, masuala ya iftari, masuala ya daku na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Na upo na mtangazaji wako Jongo au Aba Ithnaini. Basi twende tukaongee na hawa wafanya biashara wa sokoni.
Ndio, kuna baadhi ya vyakula ambazo yani ikiwemo naftari huwaga vimepanda bei kwa kiasi kikubwa, ila kutokana na mazingira ya usafirishaji. Usafirishaji ni changamoto. Yaani kwa kifupi bei zile zimechangamka sana kwenye magari.
Shekhe anasema kuna baadhi ya vyakula vimepanda bei kwa sababu ya transporter, kwa sababu ya usafirishaji wa hivyo vitu, sio kwa sababu ya wale wasambazaji. Wasambazaji wao wanasambaza vitu vyao kwa bei zao zile zile za zamani, lakini mfumuko wa bei umekuja kwa sababu ya usafiri. Lakini pia usafiri unaanzaje kupanda bei? Kwa sababu tumeona mafuta yameshuka.
Hiyo kutokana tu na mazingira waliojiwekea wa usafirishaji, manake hata vitu vikipungua bei hawawe wawazi kwenye taratibu za kupunguza hizi bei za usafirishaji.
Online TV hapa tupo na dada yetu ni mfanyabiashara. Hebu twende naye tukamsalimie na tujue majina yake. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Anisha Selemani Mpelela,
Ni mfanyabiashara.
ni mfanyabiashara. Ndio.
Dada Anisha, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Umefunga?
Hapana,
Hujafunga? Kwa sababu gani?
sijafunga na sijajua kama nimefunga au sijafunga, maana sijala tangu
Lakini jambo si unatia nia, kwa mimi nimetia nia nafunga, mwingine anakuwa hajatia nia ya kufunga. Yaani maana yake wewe umetia nia ya kufunga au hujatia nia ya kufunga?
nimetia nia ya kufunga.
Kwa umefunga.
Ndio.
Sasa dada Anisha, wewe ni mfanyabiashara wa mchele. Watu wanunuzi wamezoea kwamba ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani bidhaa huwa zinapanda sana bei. Sasa wewe dukani kwako hapa bidhaa ya mchele, unga, maharage ipoje?
Hapa zipo kawaida. Na kitu kingine ambacho kinasababisha kupanda bei ya mchele inalingana na mchele wenyewe unatokea sehemu gani.
Yaani kumbe kuna mchele ukitokea maeneo fulani bei yake inakuwa kubwa kwa sababu ya transporter, kwa sababu ya nini?
Ndio.
Sio ubora wa mchele, kwa sababu tu mbali ndo mchele unauzwa bei kubwa. Sio kwa sababu ya ubora wa mchele.
Vyote vinategemeana, inawezekana maana ubora nao unaongeza bei. Pia sehemu ambayo unachukulia nayo inaongeza bei.
Kwa mfano mchele ambao grade nambari 1 wewe dukani kwako hapo unauza shilingi ngapi?
Hapa mimi tulivyoanza kabisa nilianza kwa 1800.
Sasa hivi
Sasa hivi 2000 unafika mpaka 2200.
huo ndo grade nambari 1. Grade namba 2?
Namba yani sijawahi kuuza zaidi ya hapo.
Kwa mchele wako unauza tu ni shilingi 1000, shilingi 2000 na shilingi 200. Ambayo ni mzuri kabisa.
Ndio.
Unaambia nini wanunuzi kufika katika ofisi yako, katika duka lako kwa ajili ya kupata mahitaji yao mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nawakaribisha sana na bei hazitokuwa juu, zitakuwa za kawaida, kila mtu awe anapata na awe anafunga pia.
Sasa watu wameshazoea ikifika mwezi wa Ramadhani bidhaa zinapanda bei, na wewe ushawaambia mchele wako unauza shilingi 2000 na shilingi 200 na ni mzuri. Sasa isije ikaonekana tena kesho na kesho kutwa mtu anakuja dukani kwako mara tena mchele shilingi 2500, mchele ni ule ule tu ambaye kwamba leo amenunua shilingi 2200 au labda shilingi 2000 na shilingi 700. Isije ikaonekana imefika katika hatua kama hiyo. Na ikiwa inatokea hatua kama hiyo, wapenzi watazamaji, wanunuzi watakuwa wanakimbia katika biashara yako, maana yake utapata wateja. Kwa hiyo kama wateja wakuwa wanakuja katika biashara yako na wananunua bidhaa kwa bei hiyo hiyo, watakuwa wanapata faida kubwa sana, wanastafidi sana. Sasa unawaambiaje wafanyabiashara wenzako katika hili? Yaani kwenye uthamani wa hii bidhaa, yaani kuna wengine bidhaa wanapandisha bei, wengine hawapandishi bei, wengine wanauza tu bei zile zile, mwingine anaona hii bana si fursa bana, pale duka limefungwa pale mchele kamaliza, mimi ngoja niongeze bei. Sasa wewe unawaambia kitu gani?
Kikubwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mtu anaangalia na Mwenyezi Mungu anamchukulia vipi.
Kwa hiyo akimchukulia kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hata akipata shilingi 200, shilingi 100, anaweza kufanya biashara na wateja wakawa wameelewa kile kitu ambacho wao wanakinunua.
Naam, Dada Nisha, asante sana kwa ushirikiano wako, ila waambie wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV duka lako linapatikana sehemu gani ili kukupata katika maeneo yako ya biashara yako.
Napatikana ya mtaa wa Yatima karibu na jengo la Mama Tanganyika.
Naam, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, kama ilivyokuwa ada na desturi, tumetoka pale kwenye matunda, sasa hivi tumehamia kwenye ndizi. Ndizi ni iftari. Ndizi ni iftari, na tuliongea maneno mengi sana pale na ndugu yetu, lakini pia hapa tupo na ndugu yetu mwingine. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Ramadhan Kasim Hamis.
Bwana Ramadhani Kasim Hamisi maarufu Tandale kama nani?
Mazao.
Maarufu kama Mazao. Bwana Mazao, watazamaji wa Kalela Online TV wanataka kupata taarifa ya fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wafanya biashara. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una majambo mengi sana, ukiacha katika sheria huko kwamba ni mwezi wa kuvuna thawabu, lakini pia mwezi huu umekaaje kwa wafanyabiashara, na ndio maana tupo hapa tuambie mwezi huu umekaaje kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wa soko hili la eneo la Tandale.
Mwezi huu umekaaje kwa wafanyabiashara hasa hususan soko hili la Tandale? Sawa, iko hivi. Sana sana ni mwezi ambao kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wanauchukulia kama ni mwezi wa fursa, mwezi wa kufanya kazi, kwa sababu wateja wanakuwa ni wengi wa uhitaji. Kwa hiyo tukienda kwenye iftari, sawa. Sana sana iftari hapa zinazopatikana sana sana ni viazi vitamu, magimbi, miogo, ndizi, hivyo yani. Sana sana hizi biashara sana sana zinakuwa sio kwamba wanapandisha bei kwa maana ya wauze sana au wapate kingi sana. Zinapanda bei kutokana na utaratibu wa manunuzi, hususan shambani wateja wanakuwa wengi, sawa. Wateja wanakuwa wengi na zina futari zinaenda sehemu nyingi, na sehemu ambapo zinapozalishwa hizi futari sana sana zinakuwa ni sehemu chache. Kwa mfano kama viazi vitamu hivi vinakopatikana Songea. Kwa hiyo ukienda sasa hivi Songea unakutana na watu tofauti tofauti, watu kutoka Dar es Salaam, watu wanatoka Zanzibar hivyo, umeona, Mafia, sehemu tofauti tofauti, sawa. Sehemu nyingi, Masasi yenyewe, Mtwara, Lindi na hivyo yani. Kwa namna moja ama nyingine ile inapelekea bidhaa shambani kupanda, sawa. Na hata kwenye masuala ya mazima yale ya usafirishaji kule shambani, kutoa mzigo shambani kabisa kuleta stendi, sehemu ya kupakilia, sawa. Wale ambao wanafanya zile shughuli nao wanakuwa na kazi nyingi kiasi kwamba wanakuwa wanaingiwa na tamaa za kupandisha bei, kuanzia mchukuzi. Kwanza ukianza kwa mkulima moja kwa moja, kwa sababu anakuwa na watu wengi sana ambao wenye uhitaji, wachukuzi, umeona. Kwenye upande wa magari, kwa maana gharama ya kupandisha bei ziko vile vile. Roba ilikuwa kama ni 7,000, basi ile kutoka Songea hadi Masasi 7,000 iko vile vile. Umeona. Ukija sokoni uhitaji nao unakuwa mkubwa, kwa sababu watu wengi sana wanatumia hizi bidhaa, wanakuwa na uhitaji sana. Kwa hiyo sana sana mara nyingi inakuwa kwamba uhitaji unakuwa mkubwa, bidhaa zinaonekana chache sokoni, kwa hiyo inapelekea kupanda kwa bei.
Tumsalimie tujue majina yake, anaitwa nani. Dada, habari yako?
Safi za saizi.
Salama kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa?
Naitwa Devota.
Dada Devota, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua?
Nafahamu.
Hata nyinyi wa Kristo mna Kwaresma eh? Na mnafungaga eh? Sasa Waislamu huwa wanafunga. Swali langu ambalo kwamba nataka kwenda kukuuliza, unaona tofauti gani kati ya siku za nyuma, wiki moja wiki mbili zilizopita nyuma, na siku kuanzia jana na leo hii katika uthamani wa vitu masokoni au madukani?
Kuna baadhi ya vitu vimeongezeka bei, vimepanda bei.
Kwa mfano kama kitu gani ambacho unaona kimeongezeka bei?
Mfano kuna mchele kwa maeneo ambayo mimi nimezoea kwenda kununua, nimeona kuna ongezeko la bei. Lakini pia tambi, hivyo ndio vitu ambavyo nimetembelea kununua na nimeona vimeongezeka.
Haujawahi kwenda kununua viazi au ndizi?
Viazi hapana, ndizi sawa.
Ndizi ushawahi kwenda kununua? Na ndizi nazo zipoje sokoni?
Ndizi pia nimeona zimepanda kidogo.
Hizi zimepanda kidogo. Na kwa ufahamu wako au uelewa wako kwamba unaona hivi vitu vimepanda bei kwa sababu ya kuingia huu mwezi au vimepanda bei kutokana na transport au labda upatikanaji wa bidhaa?
Nadhani kwa sababu ya mwezi tu, maana vitu vinapatikana. Wanaoenda kufuata hawachukui muda mrefu kwamba labda vinasumbua kuvipata. Ingechukua muda mrefu basi ningesema kwa sababu ya upatikanaji wake, lakini inaonekana kwamba vitu viko available vinapatikana, ila huenda kwa sababu ya uhitaji wa watu na mwezi tuliopo ndio maana kuna ongezeko kidogo la bei limetokea.
Labda unasema kuna baadhi ya maeneo umezoea kwenda kununua unaona mchele umepanda bei, lakini mbona sisi tulikutana na wafanyabiashara wa mchele tukaongea nao wakasema mchele haujapanda bei, bei ni zile zile ambazo kwamba walikuwa wanauza zamani na sasa hivi wanauza bei zile zile. Na wewe unasema kuna baadhi ya maeneo. Je, hayo maeneo ambayo kwamba wewe umeenda kununua mchele, mchele umepanda bei au wao wafanyabiashara kwa tu wanajitetea katika hili? Katika hili unaonaje?
Sijui, labda wewe ndio unanifumbua akili kwamba huenda wafanyabiashara wameamua kutumia hili jambo kibiashara. Ila kwa mimi nilikozoea kwenda kununua nimeona kuna ongezeko kidogo limetokea.
Yaani kuna bei kidogo imechangamka. Na hii kuanzia leo au kuanzia kama wiki kabla wiki moja baada ya leo?
Kwa kweli haijaanzia leo, kama siku tatu nyuma hivi.
Kama siku nne za nyuma, manake biashara mchele imeongezeka kidogo. Lakini kwa hiyo wale ambao kwamba wanasema wao bidhaa hawajapandisha bei, manake ni katika mazingira ya kujitetea au?
Unajua mtu mwingine inawezekana alichukua mzigo muda mrefu. Yaani inawezekana ongezeko ambalo tu sisi tunaliona limeanzia huko ambako watu wanachukulia mzigo. Kwa hiyo yule ambaye hajapandisha bei huenda ana mzigo ambao alichukulia siku nyingi nyuma. Kwa hiyo kwa sababu anaona kuna kidogo ambacho anakipata, hamna haja ya kuongeza bei. Lakini kuna wengine ambao unakuta yeye alivyoona Ramadhani inakaribia akaona bora akachukue mzigo, kwa akakuta kule pia bei imepanda, kwa hiyo na yeye hawezi kutuuzia bei ya kila siku ya kawaida, lazima kuna ongezeko kidogo litatokea.
Na Devota, asante sana. Unawaambiaje wanunuzi wa bidhaa masokoni? Yaani watu ambao kwamba wanaenda kununua futari, wanaenda kununua daku na vitu vingine kama hivyo, unawaambia kitu gani?
Cha kuambia twende tu tukanunue, na natakia tu pia mfungo mwema wa Ramadhani, hivyo tu.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idrisa Rajabu.
Bwana Idrisa Rajabu. Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanahitaji kujua thamani ya bidhaa hususan kama ni mchele. Mchele ni chakula, mchele ni daku mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, ungewaambia mchele thamani yake sasa hivi baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani na kabla ya mwezi wa Ramadhani, mfungo wa mwezi wa Shabani. Mwezi wa Shabani mchele ulikuwa bei gani na sasa hivi mwezi wa Ramadhani ulivyoingia mchele bei gani? Labda mchele umepanda bei au mchele hujapanda bei? Kwa wapenzi watazamaji walikopo wanataka kulijua hilo.
Mchele bado hujapanda bei kwa sababu mchele kwa wingi umeletwa kwa wingi, ila pia hujapanda bei kwa sababu tulijiandaa na mfungo wa Ramadhani tukauleta kwa wingi kwenye masoko mbalimbali kuna mchele mingi. Kwa hiyo haujapanda bei kutokana na mchele bado upo kwa wingi na pia unapatikana mashambani kwa wingi. Kwa hiyo hujapanda bei.
Na ndugu yetu anatuambia mchele bado haujapanda bei, bei ni zile zile. Kama tulivyotoka tu kule Tandale tukaongea na wafanyabiashara akasema mwezi uliopita kiazi kilifika mpaka shilingi 80,000, lakini sasa hivi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kiazi pia kimepungua, kinauzwa mpaka shilingi 70,000 mpaka shilingi 65,000. Hii inaonesha namna gani kumbe kwamba watu wasikariri, ukifika mwezi wa Ramadhani vitu vinakuwa vinapanda bei. Watu wasikariri kwamba kupanda bidhaa bei inategemea na jinsi vitu vinavyokuwa vinapatikanika. Kwa hiyo mchele upo mwingi, bei bado ni zile zile. Na sasa hivi mchele ambaye wenye bei kubwa sana unakuwa ni bei gani?
Mchele super namba 1 kabisa unauzwa 3500, unaofuata kama huu unauzwa 3500. Super namba 1, super namba 2 unauzwa 3000, super namba 3 unauzwa 2000 na mchele wa kawaida unauzwa 2000. Ila hii yote ni michele mizuri ambayo inanoga, ni mitamu, ni mizuri, yote ni michele mizuri yani kwa ujumla.
Bei za mchele ni zile zile ambayo kuanzia shilingi 2000, shilingi 2000 na shilingi 500, ila super namba 1 wanasema anauza shilingi 3500. Bei ni zile zile za mwezi wa Shabani na mpaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo unawaambia kitu gani watu ambaye kwamba waliokopa wanataka daku katika biashara yako, yani wateja, wanunuzi, unawaambia kitu gani ili wafike kwenye bidhaa yako?
Waje kwa wingi, waje kwa wingi, mchele upo mwingi wa kutosha na bei zitakuwa zile zile, hazitapandishwa bei kwa sababu ya Ramadhani.
Mchele upo mwingi wa kutosha na hautapanda kwa ajili ya Ramadhani, labda tu upande kutokana na shambani, labda mazingira ya shambani. So unajua sisi tunapandisha bei kutokana na shambani, labda kule upatikanaji ukiwa ni mdogo, pia tunaweza tukapandisha bei kule shambani, sio kwa sababu ya Ramadhani. Ramadhani tunauza bei zile zile, na faida sasa hivi tunaweka kwa kiwango cha kawaida ili kila mtu ale wali, kwa sababu wali ni chakula ambacho kinalika kwa kiasi kikubwa katika kipindi hiki, kwa sababu daku unatumika sana wali, hautumiki chakula kingine kwa huku kwetu.
Mara kwanza kama nilikuelewa, uliniambia kwamba kuna mchele wa kutosha, maanake kuna mzigo store wa kutosha kabisa, kwamba na imani mzigo huo unaweza ukauza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni siku 30 tu 29. Kwa hiyo na imani utauza kabla ya kuisha biashara hii, kwa sababu umeniambia una mchele wa kutosha. Ukiwa na mchele wa kutosha, maanake na bei zako zitakuwa hizi hizi, maanake bei hazitabadilika mpaka sikukuu itakuwa inafika ya Eid al-Fitri. Sasa tena sasa hivi unakuja kuniambia labda mchele shambani ufanyaje upande bei, wakati wewe umeniambia una mchele wa kutosha. Uone kama hapo unataka wapi kigaziko wa wanunuzi wa bidhaa hii?
Sasa hapo changamoto ipoje shehe? Kwamba unaweza ukaisha pamoja upo na stock ya kutosha, unaweza ukaisha labda katika kumi la kwanza mchele ukaisha. Kwa hiyo unapofuata mchele mwingine ukakuta kwa pia mazingira yamebadilika, kwa sababu kipindi hiki mchele unatumika sana, sio kwa huku kwetu, kwa sehemu yani kwa Tanzania mzima, kwa mujibu wake mchele unatumika sana kwa sababu ni chakula ambacho kinalika kwa kipindi hiki cha Ramadhani. Ni mchele, yani mchele ni chakula ambacho kinalika sana kipindi hiki cha Ramadhani kwa ajili ya daku.
Lakini wanunuzi unaambia waje tu kwa wingi, chakula kipo na mchele upo na hautapanda bei, labda upande shambani. Kwa hiyo lakini mchele ambao ulikopo sasa hivi kwenye store yako utauzwa bei ile ile. Kama utapata taarifa labda leo, kesho au kesho kutwa, kabla wewe store yako bado biashara haijaisha, lakini ukaambia bana Mbeya mchele umepanda bei, Makambako mchele umepanda bei, Ifakara mchele umepanda bei, kitu gani utafanya katika hilo?
Kwanza kabisa sasa hivi hatuweki faida kubwa sana kwa sababu sisi tunafanya kazi hawa na ndugu zetu wengi ni wateja wetu ni ndugu zetu. Kwa hiyo hatuwezi kupandisha bei ili kwa sababu ya Ramadhani hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Tutaweka bei mzuri, kila mtu achukue mchele, kila mtu apate wali, kila mtu ale daku. Pia ni kama swadaka kwa sababu sisi tunafanya biashara pia tunatoa swadaka, ni kama swadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Umeongea vizuri na kiimani inaonekana kidogo ni mtu ambaye mwenye imani na ni mfanyabiashara, lakini pia unawaambia nini wafanyabiashara wenzako katika bidhaa hii?
Kwanza kabisa nawaambia wafanyabiashara wenzangu katika kipindi hiki wachukue mchele mizuri, kwa sababu kuna wafanyabiashara wanachukua michele ambayo sio mizuri wanawaletea watu katika kipindi hiki, kwa sababu watu wanakuwa wanataka vitu vya kawaida, lakini wanachukua michele ambayo sio mizuri ila wauzie. Lakini nawaambia kwamba wachukulie michele mizuri, watu wanataka kula kitu kizuri. Kama nilivyosema mwanzo, kwa majina naitwa Idrisa, ni muuzaji wa mchele jumla na rejareja. Tunapatikana maeneo ya Yatima, barabara ya kushuka Machinjioni. Tumejiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kushusha mzigo wa kutosha store. Kwa hivyo basi tunaomba wateja wetu muje kwa wingi, mtapata mchele mzuri kuanzia grade namba 1 mpaka mchele wa kawaida. Kuanzia super inayopatikana kwa 3500, mchele unaofuata ambao ni super namba 2 unapatikana kwa 3000, na mchele ambao unaofuata namba 3, super namba 3 unapatikana kwa 2500, na mchele wa kawaida unapatikana kwa 2000. Upo mchele mwingi. Mabadiliko ya bei hayatotokea kwa sababu tumejipanga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi tuwasiliane kwa mawasiliano 0678584575. Muda wote tunawasiliana na mchele unapatikana vizuri. Asanteni.
Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Hassan Mtaungwa almaarufu Lipwidi.
Muhammad Hassani maarufu Lipwidi.
Naam.
Bwana Lipwidi, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanataka kujua fursa ya mfanyabiashara katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama vitu vimepanda bei, basi utuambie vitu vimepanda bei, na kama havijapanda bei utuambie havijapanda bei, na kama pia vimepanda bei utuambie kwa sababu gani vitu vimepanda bei, hususan katika biashara yako hii ya miogo. Tunazungumzia biashara ya miogo.
Kwa kweli vitu vimepanda bei kwa sababu hali ya hewa haiko vizuri, mvua nyingi hakuna. Unaona, wakati huu mimi kama mfanyabiashara wa futari siku zote vitu vimepanda, havijapanda bei, ila vitu vyenyewe hakuna. Mimi huwa nashusha maboga, nashusha miogo, nashusha ndizi magombo, lakini wakati huu mpaka saa hizi sijajua vitu hivyo nivipate wapi. Hiyo maboga yenyewe siyajui, nimeshusha awamu moja na maporini maboga hamna, miti imekauka kwa sababu ya ukame. Kwa hiyo vitu kwa hali halisi lazima vitakuwa vimepanda bei kwa sababu hali ya hewa haiko vizuri. Na miogo nayo pia haifanyi vizuri sana, lakini kwa mimi nikalazimika nitoke niende nje ya mkoa wa Mtwara nikachukue miogo jaribu nilete hapa, ili mradi tu kwa sababu wenzetu wana mvua za masika kule za vuli, Kwa hiyo kidogo kule wanaisafirisha miogo yao kupeleka Dar es Salaam kwa kuwa ni mizuri, na mimi nikaenda huko. Kwa kuwa hilo nashukuru kwa mihogo hawatapata shida sana, lakini kwa futari nyingine kama maboga, magombo vitapatikana shida, viazi, hizo futari zitakuwa changamoto sana, kwa sababu muda wa kutia riziki kwenye chakula ndo mvua imekata. Kwa kuwa hilo shida itapatikana, maana mwaka jana mwezi kama huu viroba cha kiazi kilikuwa 45,000, lakini mwaka huu 75,000. Hii miogo yenyewe ilikuwa 50,000, lakini mwaka huu 70,000 shamba, hujatia gharama. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vitakuwa vimepanda kidogo, lakini tutahakikisha wafungaji wote watapata futari, japo itakuwa bei kubwa. Tutapambana kama wajasiriamali pande zote kutafuta futari na ifike, na watapata kwa namna yoyote.
Na mzee wetu anatuambia kuna baadhi ya bidhaa hazijapanda bei kwa sababu upatikanaji wake bado upo mzuri, lakini pia kuna baadhi ya bidhaa zitapanda bei kwa sababu upatikanaji wake ni mchache sana. Hii miogo tunaiona hapa sasa hivi, miogo imetoka Jaribu mpakani, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, ni mbali kwelikweli. Kwa hiyo mzee analazimika kusafiri kutoka Masasi mpaka Pwani mpaka Mkuranga kwa ajili ya kwenda kufuata futari ya miogo. Kwa hiyo lakini pia anatuambia sasa hivi magombo, kuna ndizi zinaitwa magombo, ndizi za magombo zimeadimika na hazionekani kweli sokoni hapa. Lakini pia hata viazi vimeadimika, inaonekana zamani viazi vilikuwa vinauzwa shilingi 40,000, ila sasa hivi kiazi kinauzwa mpaka shilingi 55,000 mpaka shilingi 60,000. Kwa sababu hii futari lazima itafika bei kubwa sana kwa sababu ya uhaba wa upatikanaji. Sasa kwa kawaida watu wengi sana mitaani, wanunuzi na wale ambao kwamba wasiokuwa wanunuzi, wamezoea kusema kwamba ikifika mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya vitu wafanya biashara wanapandisha bei. Kitu gani unaweza ukawaambia katika kuwaaminisha hili kwamba hivi vitu huwa vinaadimika kutokana labda ukame wa mvua au kutokana na uhaba wa upatikanaji? Kwa hiyo unawaaminisha vipi watu hawa au wanunuzi hawa katika jambo kama hili?
Hawa lazima niwaaminishe kwamba hivyo vitu havitapanda bei kama vile ilivyo, kwa sababu sisi watafutaji nasi ni wafungaji, lakini pia tuna imani ya Mungu na tunahakikisha kila mtu anapata futari. Tutajitahidi kwa hali na mali, pamoja na hali ngumu, tutashusha bei ili mradi kila mtu anahakikisha 1,000 anapata futari, hata kama ikawa kidogo, lakini atapata futari na ataenda kufutari jioni. Kwa hiyo kwa hilo msiwe na wasiwasi, tunawakaribisha soko letu la Tandale, muje mkusanye futari. Mtakosa viazi, mtapata ndizi, mkikosa ndizi mtapata muogo, mkikosa muogo mtapata kila futari hapa ipo, japo kama inapatikana kwa uchache, wakati mwingine unaweza kuja unachokusudia usikipate, lakini kwa sababu ya hali ngumu. Kwa hiyo karibuni mfungu.
Watazamaji wa Kalela Online TV, sasa hivi bado tupo katika soko la Tandale na sasa hivi hapa tupo katika maeneo ya viazi mbatata. Viazi mbatata wengine wanaita kama viazi vya chipsi, wengine wanaita kama viazi Ulaya. Zamani vilikuwa vinaitwa nini? Ni viazi Ulaya. Hapa tupo na kijana huyu, ni ndugu yetu, ni rafiki yetu. Hebu tumsalimie na tujue majina yake, anaitwa nani? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hashim.
Bwana Hashimu maarufu nani hapa sokoni?
Wanaita Mwaisa.
Mwaisa. Bwana Mwaisa, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanahitaji kujua thamani ya bidhaa ya kiazi. Kiazi kinafanyika kama chips, kinatumika kama matumizi kama ya chipsi, lakini pia kiazi kinatumika kwa matumizi kama ni aftari. Kila mtu ana matumizi yake. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV walikopo wanataka kujua thamani ya kiazi ilivyo kabla ya mwezi wa Ramadhani na huu mwezi wa Ramadhani, kwamba kiazi kimepanda bei au kiazi hakijapanda bei. Kwa mfano kama hii gunia zamani kabla ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
85.
Kabla ya mwezi wa Ramadhani 85,000.
Yeah.
Haya, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, jamaa anasema kwamba kiazi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Shabani na miezi ya nyuma, walikuwa wanauza gunia shilingi 85,000. Sasa hivi
Sasa hivi imeshuka hadi 75.
muona sasa kwamba sasa hivi imeshuka mpaka shilingi 75,000. Hii inaonesha namna gani kumbe bidhaa sokoni hazipandi bei kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bidhaa sokoni inapanda bei kutokana na uhaba wa upatikanaji wa bidhaa. Na kilo sasa hivi wanauza shilingi ngapi Bwana Mwaisa?
Kilo 900.
Kilo shilingi 900.
Yeah.
Hii ni bei ya jumla au ni bei ya rejareja?
Ya rejareja.
Bei ya jumla mtu akitaka unaweza kumuuzia shilingi ngapi?
Jumla anaweza kupata hata kwa 850.
850 au shilingi 800.
Yeah. Yeah.
Watu wengi sana wamezoea au tumezoea kwamba viazi kinauzwa kilo shilingi 1000, lakini huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mwaisa yeye anasema kiazi anauza shilingi 800.
Anauza shilingi 800 na shilingi 50, lakini pia kwa mtu wa rejareja anauza bei ya shilingi 850, 900. Bei ya rejareja anauza shilingi 900, lakini bei ya jumla anauza mpaka shilingi 800 na shilingi 50. Kwa hiyo hii inaonekana namna gani kwamba bidhaa huwa hazipandi bei kwa sababu ya kufika tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bidhaa inapanda bei kutokana na uhadimu wa biashara. Na hii kwa sababu gani bidhaa sasa hivi imeshuka bei? Kiazi kinauzwa shilingi 80,000 sasa hivi mpaka shilingi 70,000, 75,000. Kwa nini bidhaa imeshuka bei kama hivi na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na ni fursa kwa wafanyabiashara.
Yaani imeshuka bei kutokana na mazingira, kwa sababu viazi muda mwingine kwa mchakato si mgumu. Kwa muda kama huo inabidi ushuke bei, kwa hiyo ikifika mazingira fulani itarudi katika hali yake.
Na Bwana Maisa anasema kutokana na mazingira tu jinsi yalivyo. Sawa Bwana Maisa, sisi tunashukuru kwamba wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanajua au wamesikia au wamepata taarifa kwamba mwezi wa Ramadhani sio kila kitu kinapanda bei kwa sababu watu wanaitumia tu fursa. Kwa sababu kama ni fursa, watu wangetumia fursa kwamba kiazi kinauzwa shilingi 1000 au shilingi 1000 na shilingi 200. Kwa hiyo Bwana Maisa, sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Asalamu alaykum.
Kwa msalama.